Tukisalia katika elimu, mbunge wa jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam Bonna Kaluwa amezindua kampeni ya mazingira bora kwa elimu bora katika jimbo hilo, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha elimu pamoja na miundombinu ya shule nchini. Bonna amesema kampeni hiyo ni sehemu ya kuisaidia serikali katika mpango wa kutoa huduma ya elimu bure kwa Watanzania, ambapo kampeni hiyo itasaidia kupatikana kwa madawati 15,000, matundu ya vyoo vya kisasa 1335, visima 12 vya maji pamoja na vyumba maalum 38 kwa wanafunzi wa kike. Damas Kamala na taarifa kamili.
Katika uzinduzi wa kampeni ya mazingira bora kwa elimu bora, ambapo mbunge wa jimbo la Segerea Bonna Kaluwa anakutana na wadau wa elimu na waandishi wa habari kuelezea mpango wa kampeni hiyo. Bonna amesema kuwa lengo kuu la kampeni hiyo ni kuboresha miundombinu ya shule na kuhakikisha mazingira ya utoaji wa huduma ya elimu unakuwa rafiki kwa walimu na wanafunzi.
Mazingira bora kwa elimu bora, nikiwa na maana ya kwamba tunatafuta madawati, watoto wakae kwenye madawati, lakini pia tunatafuta visima, lakini pia tunatafuta vyoo na tunatafuta nyumba za walimu na vitu vyote ambavyo vinahusu mazingira rafiki ya walimu pamoja na mwanafunzi. Yaani mwanafunzi anapokuwa anaenda shuleni asipachoke shuleni.
Kwa upande wake, mdau wa elimu mwanamitindo Flavian Matata amesema changamoto za elimu ni nyingi, hivyo kuna sababu kwa wadau wa elimu kuiunga mkono serikali katika kuzitatua changamoto hizo.
Changamoto ni nyingi nyingi sana. Mimi nimetembea sana vijijini huko mashuleni, watoto wanasoma chini ya miti, hamna vyoo, walimu hawana nyumba, hamna madawati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani tuangalie miundombinu ya shule, yani ya elimu, kabla ya tusigubikwe tu na hili wimbi lililopo kwamba elimu bure.
Kampeni ya mazingira bora kwa elimu bora itafanyika kwa awamu mbili katika jimbo la Segerea na itawahusisha wananchi wa jimbo hilo pamoja na wadau wa elimu walioko ndani na nje ya nchi. Damas Kamala, TBC, Dar es Salaam.